Amos, yeah.
Sasa ukija ukiangalia vizuri, Amos sio msanii, wala Amos haelewi mambo ya usanii, wala Amos sio mtu wa kupewa tunzo agawie wasanii, na yule sio mtu wa kupewa umiliki wa baraza la wasanii kwa sababu hajui vya wasanii. Ya, mnatakiwa muwe mnajua kutofautisha.
Yeah.
Tanzania sasa hivi imemweka nani jamaa, kuna jamaa fulani ndo amesimamia baraza la michezo Tanzania nzima. Sijui kama anaitwa Mwanafei. Mwanafei bro. Yes. Yule jamaa ni msanii yule. Alianza kwenye music, ameimba sana mpaka sasa hivi ameimba. Yaani yule hawezi kumwambia chochote cha kuhusiana na music, movie, nini hawezi kumwambia.
Yeah.
Sasa unatuchukulia mtu ambaye ni declasse, anajua tu kukongoa unga wa vilio, anajua tu kupambania klasi yake itoe ripoti ya vilio, mnakuja mnatokea kwa wasanii.
Kama Moses hajawahi kuimba.
Yule blaza mimi nitawaambia ukweli, yule ni Dezoni, kama ni Dezoni sasa hivi kama shamfukuzaga sijui. Yule blaza Amos ni blaza fulani ambaye hastahili kuwa kwenye mambo kama na haya. Yes, siku hizi alikuwa mpambanaji anaenda kushindishana na Kinua au kwenye Africon. Sasa mtu anajua mambo ya mpira, anajua ya usanii, huyo hamwezi mkamleta kwenye mambo yetu.
Yeah.
Mimi niseme tu kwamba mambo ya tunzo mimi siwezi kuzungumzia sana kwa sababu ingawaje ya tunzo ni mshamba. Hajui anachokifanya kwa sababu kwanza haliyegawa hajui. Mimi sasa kwa hakuna budi mimi nisingechukua kama tunzo ya mwaka huu aje nipe mimi.
Hata angekupa wewe usingekubaliana nayo kwa sababu amkubali. Eh.
Mimi nisiseme nitapeli hela, nimeongea nini? Ametutapeli hela, hatujaongea chochote. Kwa hiyo mimi ninavyomjua yule yuko pale kupiga watu hela, maisha yaende. Na afu mimi nilikomentigi kwenye interview yake fulani, amenizungumzia mimi nikamwambia, bro, kwa umri wako ulivyo na sisi ambao unakuja kujifanya unatusimamia hatuendani.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Ndio nilivyomwambiaga hatuendani. Huku utakuja kujaibisha tu na ujue kwamba heshima yako haitokaaga ipatikanage, utakuwaga mtu wa ovyo kila siku. Ndio nilivyomwandikiaga. Mimi nikikwazikaga na kitu aga siogopagi kumwambilia mtu hata uwe mkubwa, kwa sababu wanaoniroga ni wakubwa. Sasa wewe mkubwa ukiniroga basi wewe utakuwa umechangia kwa kile kikosi cha wakubwa. Kwa yule brother mimi niseme ni mtu ambaye hajielewi, anafanya vitu lakini haelewi anafanya nini.
Yeah.
Ya pali kama na hiyo.
Labda watu wengine wanasema kwamba mbali alikuwa anastahili kupata tunzo alikuwa ni Follow Bugatti. Lakini tukiangalia kupata na tunzo yoyote ile.
Hata kwa Follow mimi siwezi nikasema kitu kwa sababu Follow ni msanii wa mwaka mmoja. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kitu hata kwa Follow. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wasanii walikuwa wengi wa kupewa hizo tunzo. Kama ukija ukiangalia P-Boy ameenda mwaka huu hapa, si ndo ameenda Canada. Kwa nini wasingempa P-Boy?
Yeah.
Si tuzo itokaga hapo ikamfuata Bellamy kule. Au sio? Sasa kwa nini tunzo hii haikutoka ipate mwakilishi wa P-Boy iende kwa kundi?
Okay.
Team Serikali ipo kule watu. Kwa nini haikupewa P-Boy? Kwa sasa ni mambo yao, hata akimpa Diki sio vibaya kwa sababu anaigawa tunzo rafiki yake ya Diki, shida iko wapi?
Kwa hiyo unaona kwamba Diki hafai kupewa tunzo.
Yule Diki wote na wote mimi siwezi nikasema wafaa ama wanafaa, mbali wanajua madhaifu yao wote na wote. Kwa hiyo siwezi nikajiingilia sana kwenye yale mambo. Mimi mambo ya Amos ni kama ujinga tu. Ukiniambia mambo ya Amos nitakuitikia ujinga ujinga mpaka mwenyewe nachoka kuniuliza mambo ya Amos kwa sababu yule sio chochote. Wewe msanii gani anataka kuimba kama Mrisho Mputu afu maneno hajui?
Yeah.
Yule blaza yule.
Yeah.
Hivyo yani sisi tumetapeliwa naye sana, tumevumilia, tulishawahi kupewa tunzo za karatasi. Subirieni. Ninatukia inshallah hivyo hivyo. Ila nikichukua ndo nitaonesha hiyo tunzo ya karatasi, nitaichoma moto hivi. Wa? Subirieni, kaeni tu. Ipo.
Lini?
Ina miaka 3 hiyo tunzo nipo nayo. Najua wasanii wengi washavutiaga za kwao sigara, ila kwangu mimi naichoma moto tap. Afu ndo namwambia ndo tunzo niliyopewa na Amos. Hata 10,000 mwanangu haikukuwepo. Yeye na mke wake. Wewe ushaonaga wapi msanii unaleta mke wako kwenye mambo ya sanaa? Kutupiga hela tu. Hivyo yani whatever.
Kwa hiyo namshauri aache au aendelee kwa tabia hizo.
Yeye aendelee na wizi wake, ipo siku tu atamuumbua. Ile ni gharama yake. Unajua ukipewa karama usiache, kwa sababu hata wezi wanapoiba ile ni karama, ni kipaji cha kuiba. Kwa hiyo ukiwa hata tapeli na wewe ni karama. Kwa hiyo apambane na karama yake, inamfaa. Ya, wewe unachukua pesa za mshindi wa kwanza unampatia mshindi wa mwisho, why?
Ah, kuna.
Kwa hiyo so hivyo tumetapeliwa, tushavumilia, sikosi hela, naweza nikamlisha hata wiki.
Kweli?
Mimi nakwambia ukweli.
Kwa mfano basi. Toa hata buku. Au 10,000 basi.
Mimi sasa nipe namba yako ya M-Pesa nikutumie hela. Nikutumie hela afu onyesha watu kwa nimekutumia hela.
074. Subiri, okay.
Utoe ukiwa serious na hizi hela utaujua utazilipa.
Yeah.
Na upatia bado unarudishia. Tuachane na mambo, achana na bosi. Mimi siwezi nikakupatia hela tu. 10,000 yote kila si rahisi hivyo. Mimi najibeba, nalipa watu wengi hela. Hivi kwanza ukiangalia nadaiwa na waigizaji.
Yeah.
Sasa naweza kutumia 10,000 hapo hawajaona. Ametumia 10,000 na tunamdai hela na kuja kufungwa hivyo. Unaona hali iko hivyo.
Yeah.
Yeah.
Okay, basi neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia pale mbele ya kamera.
Ya, neno la mwisho tu niambie kwamba mimi nina movie naiandaa, ila movie hiyo sijataka kuitangaza kwa sababu na project nyingi ambazo natakiwa nizifanye kwanza kama collaboration. So tunataka tufikishe tunachokifanya mbali, kifike mbali. Wale wanaochukua movie zetu kulinganisha na movie zao wabaki tu kulinganisha, yani hivyo ndio ujue mtu tunafanya vitu vizuri. Unajua Gatuso ni comedian mkubwa, mimi ni comedian mkubwa. Kwa hiyo Gatuso akichukua kitu changu kukilinganisha na kitu chake, nafurahi sana. Yaani najiamini, kumbe nafanya kazi kubwa. Mpaka nalinganisha na kazi za Gatuso. Nafanya kazi kubwa sana. Hivyo yani.
Asa ilikuwa ni JPS, nyuma kamera ni Soweto, kama vile alikuwa ni mwanao sana wa faida wa kuletea watu muhimu kama akina Kifaru, Jeff Shakira Peace na kijiji. Wewe uogopi?
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.